Akizungumza katika ziara ya kukagua miundombinu ya chuo hicho, amesema licha chuo hicho kukamilika kwa asilimia kubwa, lakini bado yako maeneo ambayo yanatakiwa kufanyiwa marekebisho haraka ili kuruhusu kuanza kwa mafunzo ya muda mfupi ifikapo Novemba mwaka huu. Kipanga amewaasa vijana kuhakikisha wanatumia fursa ya chuo hicho pindi masomo yatakapoanza ili dhamira ya serikali ya kuhakikisha vijana wanajiajiri iweze kufanikiwa.
Leo niwathibitishie wananchi wenzangu wa Mafia, lakini niwathibitishie Watanzania wote kwamba majengo haya tumekagua leo jengo kwa jengo, ndani na nje, yamekamilika kwa 100%. Kuna changamoto chache kwenye baadhi ya majengo tumeziainisha na tumeagiza hapa yale maeneo yote yenye changamoto. Tuchukulie mfano, tumekwenda jengo la jiko pamoja na bwalo la chakula, pale kuna mapungufu kidogo kwenye lile eneo la kusevia chakula, ile slabu ambayo kwa ajili ya kutolea chakula kutoka jikoni kwenda kwenye eneo la kulia chakula inaonekana kama ina mapungufu, na vile vile kwenye eneo la stafu kutoka jikoni kwenda eneo la stafu watakakokuwa wanalia chakula pale pana mapungufu. Lakini tumeenda kwenye mabweni ya wanafunzi, mule ndani kwenye mabweni ya wanafunzi kuna mapungufu kwenye lile eneo la makabati ya nguo. Lakini vile vile kwenye mabweni ya wanafunzi kwenye eneo lile la kufulia nguo kuna mapungufu. Tumekwenda kwenye nyumba za watumishi nako vile vile kwenye mfumo wa maji tumeshaelekeza tayari kwamba ndani ya mwezi mmoja tumewaambia wasimamizi wa chuo chetu hiki ambao ni chuo cha VETA cha mkoa wa Lindi, meneja au mkuu wa chuo cha Lindi Mzee Mali aweze kufanya hatua stahiki na kuhakikisha kwamba kazi zote zile ambazo tumezikuta zina mapungufu ziweze kukamilika haraka iwezekanavyo. Dhamira na nia ya serikali kwa upande wa vyuo hivi 25 vya awamu ya kwanza vya wilaya na vinne vile vya mkoa, ifikapo Januari mwakani vyuo hivi vianze kutoa elimu, vianze kutoa mafunzo yale ya muda mrefu, na mwezi wa 11 mwaka huu vianze kutoa yale mafunzo ya muda mfupi. Watanzania wanataka wapate umahiri kwenye maeneo haya ili kuweza kuwajengea uwezo wa kuweza aidha kujiajiri au kuajiriwa. Tumeshaajiri zaidi ya walimu 200 na tunakaribia kukamilisha walimu wale 500 bila shaka na tatizo lolote kwamba vyuo hivi vinaweza kuanza kazi haraka iwezekanavyo.
Msimamizi wa chuo hicho ambaye pia ni mkuu wa chuo cha VETA Lindi, Heri Mari, pamoja na mhandisi anayejenga chuo hicho amemhakikishia naibu waziri kuwa ujenzi utakamilika kwa wakati uliopangwa na kwa viwango vinavyostahili.
Tunashukuru kwamba ukaguzi huu umekwenda vizuri na tunashukuru kwamba leo kupitia ujumbe ambao walikuwa wameandamana nao umeridhika na hatua za ujenzi ambazo tumezifanya na kwamba kwa maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri mwezi wa 11 mwaka huu chuo kitaanza mafunzo kwenye kozi fupi. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha vijana wote wa mkoa wa Pwani na hususan wilaya ya Mafia kuanza mafunzo katika chuo hiki cha ufundi stadi.
Katika ziara leo ambayo naibu waziri ameifanya, kuna mapungufu kadhaa ambayo ameyaona na amenielekeza, na kwa muda ambao ameutoa tunaahidi tutafanyia kazi, kila kitu kitaenda sawa sawa na maelekezo yake.
Afisa tarafa Kaskazini Paul Kieyeo ameushauri uongozi wa chuo hicho kuhakikisha wanalinda mipaka ya chuo ikiwemo kuondoa mwingiliano baina ya wanakijiji na chuo pindi kitakapofunguliwa.
Halmashauri ya wilaya imewapa eneo kubwa, kwa hiyo nyumba hizo zijengwe kule angalau mwisho kule kuweza kulinda kiwanja chetu hiki ili eneo letu la VETA kwa ajili ya kuondoa uvamizi.
Lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi tunafurahia mradi huu kwa sababu ni miongoni mwa ilani ya uchaguzi ya chama chetu. Kukamilika kwake kwetu si ni faraja, kwa maana sasa tunacho cha kusema kwa wananchi kwamba tulisema tutajenga majengo ya VETA, Mama Samia Suluhu Hassan akatoa pesa, mbunge akazipokea, kazi imefanyika.